Wafanyabiashara mtaani Eastleigh wamefunga biashara zao kama tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19.
Waxaan rabaa miidiyaha.
Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale amewarai wafanyabiashara mtaani humo kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya, akisema kwamba ni hatua ambayo itawabana wengi kiuchumi, lakini itakuwa ya manufaa baadaye, ikizingatiwa tayari mtaa wa Eastleigh umeingia katika madaftari ya maambukizi ya COVID-19.
What we are doing today is we are talking to the people of Eastleigh in our own language, the message, to make sure that they stay at home, they wear mask when they're going to buy things and out.
Na katikati mwa jiji, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amepiga jeki juhudi za serikali za kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona baada ya kuzindua vituo vya kufukiza dawa ya kuua viini katika kituo cha mabasi cha Kencom jijini Nairobi.
We actually have 50 number, the booths that have been installed. We are installing them in different populated areas. Already Kibra is done, the CBD is done, many parts in Eastlands have been done.
Shughuli hii inaendeshwa na kundi la Sonko Rescue Team, hii ikiwa ni mojawapo ya mikakati ya kupambana na corona Nairobi,
So the focus is to ensure that we cover as much of the city as possible, especially in bus stations and any other populated areas where people gather.
ikizingatiwa kwamba Nairobi inaongoza kwa maambukizi ya virusi hivyo. Na familia zaidi ya 6,000 katika eneo bunge la Westlands zilipata afueni baada ya jamii ya Wahindi kutoa msaada wa vyakula na sabuni. Akipokea msaada huo, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi amesema utawafaa sana wakazi wa mapato ya chini.
Many of our people, they depend on daily wages. So without those wages, they're finding it very difficult to put food on their table or to feed their families.
Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.